Nyaigesha oye! Diwani oye! Mstahiki meya oye! Mheshimiwa wananchi wa kata hii ya Ubungo yenye mitaa mitano na ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wa serikali, ikiwemo waheshimiwa madiwani wenzangu, nimefurahi sana kuwaona na tunashukuru kwa kutuunga mkono, lakini washukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata mbalimbali ambao wameamua kutuunga mkono. Mungu awabariki sana. Sasa mambo mengi yameshazungumzwa, lakini nianze utangulizi, ndugu wananchi, kuambieni kwamba huu ni mkutano wa hadhara. Mkutano wa hadhara ambao unafanywa na mbunge na chama cha siasa, maana yake ni mkutano wa kisiasa. Mkutano wa kisiasa katika mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi una pande mbili. Una pande wa chama ambacho kilipewa dhamana na wananchi, chama tawala, na kwa sasa kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Lakini upande wa pili ni mkutano ambao unafanywa na vyama vingine ambavyo vinapambana na chama tawala, kwa maana ya vyama vya upinzani. Kwa hiyo unapohudhuria mkutano wa hadhara, ujue unapokuwa kwenye mkutano wa chama tawala unapata vitu gani, na kwenye vyama vya upinzani unapata nini. Kwa chama cha upinzani unatarajia kupata malalamiko mbalimbali. Kwa chama tawala unapata taarifa ya utekelezaji wa mambo ambayo tuliahidi kukuambia tumefikia wapi. Hiyo ndio maana ya chama tawala, kwa sababu nalisema hilo, baadhi ya watu wanalalamika na kushangaa, mbona nyie mnataja miradi, mnataja Mama Samia? Hiyo ndio kazi ya chama tawala, kukupeni taarifa katika yale tuliyoahidi, tumefikia wapi na tunakwenda kufanya kitu gani cha ziada. Kwa hivyo Mheshimiwa diwani alichokifanya hapa, hiyo ndiyo maana ya diwani na meya wa chama tawala. Mpigeni makofi mengi sana. Na mimi nitaongezea pale alipoishia. Tuna mitaa mitano katika kata hii ya Ubungo. Tunao mtaa wa National Housing, mtaa mkongwe sana. Mtaa wa National Housing tuliahidi mambo mengi, lakini ya msingi matatu. Kwanza, tuliahidi kuboresha shule ya sekondari ya National Housing na shule ya msingi. Serikali yenu inayosimamiwa na Dr. Samia imeshajenga shule ya National Housing, kweli si kweli? Shilingi bilioni 1.2 zimelala pale. Kwa National Housing, jambo la pili kubwa ilikuwa ni barabara mita 600 au 0.6, na tulioahidi kuiweka lami. Niwapeni taarifa kwamba katika jimbo la Ubungo na kama ilivyo katika wilaya nzima ya Ubungo tumepata mradi wa DMDP, na kwa National Housing ni moja ya mitaa ambayo imepata mradi huo. Kwa tuna mita 600 au kilomita 0.6 inakwenda kuwekwa bilioni 1.2 barabara ya lami National Housing. La tatu ilikuwa ni mradi wa maji taka. Tayari vijana wetu wa DAWASA wameshabuni mradi pale na wataanza utekelezaji wa mradi maalum kwa National Housing kushughulikia tatizo la maji taka katika ule mtaa. Lakini mnafahamu tulikuwa na mgogoro wa muda mrefu wa kiwanda cha Urafiki, kiwanda cha nyewe, lakini pia swala la wafanyakazi. Kweli si kweli? Ndio maana leo wamejieleza wenyewe, wamekuja na bango. Lile bango liko wapi? La wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki. Mungu awabariki sana kwa kutambua yale ambayo Dr. Samia na mimi tumefanya kwenye kushughulikia tatizo la kiwanda cha Urafiki, na tunaendelea.
Ikiwemo soko la mahakama ya ndizi ambalo lipo kata ya Ubungo, lakini la jina la Mabibo. Lile soko tunaendelea kuliweka vizuri liwe la wananchi kwa kushirikiana na halmashauri, halmashauri ipate biashara ziboreke, vijana wetu wafanye biashara pale wapate pesa, sawa sawa. Mtaa wa pili ukitoka National Housing unakutana na mtaa wa chuo kikuu kwa wasomi pale, mtaa ambao mimi nimekaa pale kwa miaka 25 chuo kikuu pale. Mambo yao yamenyoka, huwa hawana shida nyingi kwa sababu ni wasomi. Lakini mama huyu aliomba mabarabara yao ya ndani yaboreshwe, yameshaboreshwa na yanaendelea kuboreshwa. Waliomba kituo chao cha afya kipande hadhi iwe hospitali. Tayari kituo cha afya cha chuo kikuu sasa ni hospitali kamili kama vile hospitali ya wilaya. Kwa hiyo sasa wilaya ya Ubungo ina hospitali zenye hadhi ya wilaya tatu. Hospitali yetu ya Baruti pale Kimara, hospitali ya Palestina pale Sinza, na sasa hospitali ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na bahati nzuri hospitali zote hizi zipo ndani ya jimbo la Ubungo. Sasa nipige makofi. Kwa hiyo jimbo la Ubungo lina hospitali zenye hadhi ya hospitali za wilaya tatu. Hospitali ya wilaya ipo Baruti hapo, chuo kikuu na Ubungo pale National ya Sinza Palestina. Kwa hiyo mtaa wa chuo kikuu hatuna deni nao. Na wenyewe bahati nzuri tumewapa chuo kikuu hapo. Hata kukaa tu chuo kikuu ni upendeleo wa kutosha. Hiyo na wenyewe utakupigia uipige makofi CCM. Sasa wewe watu wa Ubungo Kisiwani walalamike na wewe chuo kikuu lalamike, hebu tulia bwana. Mtaa wa tatu Ubungo Kisiwani, mambo mengi, lakini jambo zito sana kwa Ubungo Kisiwani ambao nilikwenda mwezi wa 4, wananchi wakanipokea kwa maneno makali na kwa hasira kali, na wenzangu wakaanza kuwazuia kukasirika. Wananchi hawa kama kuna jambo tuliowaahidi hatujalifanya, wana haki ya kukasirika. Na sisi kama viongozi tuna jukumu la kupokea furaha ya wananchi, na pale ambapo hatujafanya vizuri tuna haki ya kupokea hasira za wananchi. Kwa hiyo wananchi wa Ubungo Kisiwani, Mheshimiwa Diwani, tulikuwa wote, walikuwa wakali kama mbogo. Kivuko cha Kisiwani Ubungo, mmetuahidi miaka mingi, nikawaambia miaka mingi mingapi? Sisi tumekuja hapa tuna miaka 3. Nyie mlikuwa na wenzetu kwa miaka 10. Kwa hiyo kwanza tufute kauli ya miaka mingi. Sisi tuna miaka mingapi? 3. Nikawaahidi kivuko cha Ubungo Kisiwani kitajengwa. Nikaahidi mimi kutoa fedha za mfuko milioni 20. Tukiwa na mstahiki meya tukapiga simu kwa mkurugenzi, tukakubaliana mkurugenzi naye atatoa milioni 171. Ameshazitoa na mimi nimeshatoa. Kivuko kinajengwa na kinapendeza kweli kweli. Kweli si kweli? Ubungo Kisiwani oye! Kwa Ubungo Kisiwani kivuko kinajengwa na tumekubaliana tarehe 14 mwezi wa 10, siku ya kuadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere, kitakamilika. Na mimi na mstahiki meya tutakwenda kukizindua mwezi wa 11. Kwa hiyo Ubungo Kisiwani kwa maana ya kivuko tutakuwa tumemaliza, tunabakisha mambo mengine ya mambo ya Mtogile na kadhalika. Nitarudi baadaye kwenye hayo. Tunakwenda mtaa wa ngapi? Wa 4, Msewe. Mtaa Msewe una mambo mengi, lakini ndugu wananchi, jambo kubwa kwa mtaa wa Msewe katika mambo mengi, mambo mawili ya msingi. Kwanza, mwaka 2020 nilipokwenda kufanya kampeni kwenye mtaa wa Msewe, waliniambia ahidi yote, lakini jambo moja usipolifanya Wakasema tunakupa kura mwaka huu, ila mambo yote fanya, usipofanya jambo moja usirudi Msewe. Barabara ya Msewe pale kona mpaka barabara kuu huku, na walitaka lami. Kweli si kweli? Tukapambana na mheshimiwa diwani wenu kwenye halmashauri na kwenye serikali kuu, mainjinia tukawaambia leteni bajeti, wakaleta bajeti. Bajeti ya serikali ina sura nyingi, lakini sura mbili za msingi. Ipo bajeti ya halmashauri, kodi ambazo mnalipa ndani ya halmashauri, ushuru mdogo na mkubwa, halmashauri inapata fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na ipo bajeti kuu. Ndani ya bajeti kuu wabunge pia hutengewa fedha maalum za aina mbili, bajeti maalum na kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ndio mbunge na kamati yake wana uhuru wa kusema wapeleke wapi. Ndio kama hivyo Ubungo Kisiwani tumejenga milioni 20 pale, tumeongeza kwenye halmashauri kwa ajili ya kivuko kile. Kwenye bajeti maalum mbunge hutengewa kila mwaka shilingi milioni 500 kwa ajili achague miradi anayotaka. Kwa mwaka wa fedha ulioisha nilichagua miradi ya barabara na tukapeleka barabara ya Msewe. Kwa imejengwa milioni 430 kwa kiwango cha zege. Kweli si kweli? Kwa hiyo kwa upande wa Msewe, vile ambavyo mlituambia na mlivyotuelekeza kwamba tusirudi kuomba kura kama tujajenga, sasa tumjenga, turudi tusirudi? Mama Samia kaombe kura Msewe asiombe? Samia oye! Kwa barabara tumeijenga, tumebakisha, tutaongezea mwaka huu mita 300, na hapa tunashauriana iende msikitini na itokelezee mwisho huku ikamilike ile barabara. Kwa ndugu zangu wa Msewe, bajeti ijayo tutamalizia barabara yenu ya Msewe, ikiwemo kufikisha barabarani kwa kiwango cha zege na ile kwenda msikitini kule ambao mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ametuagiza lazima tuitekeleze. Sio leo iko wapi hapo? Jambo la mwenyekiti yupo pale, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ubarikiwe sana mzee wangu. Jambo la pili ilikuwa ni kivuko kigumu cha kwenda kuvuka pale Msewe kwenda chuo kikuu mpaka chuo cha maji. Kivuko cha ovyo kimetesa wananchi wetu kwa muda mrefu. Diwani kupitia baraza lao la kata inaitwa UWC walileta maombi kwenye mfuko wa jimbo, wakaomba shilingi milioni 10. Tumesha hapa milioni 10 kwa ajili ya kivuko kile, na diwani na baraza lake wameshatafuta mafundi kwamba milioni 10 zitatosha, watajenga kwa kiwango cha chuma umesema. Kwa hiyo tunakwenda kujenga kile kivuko ili akina mama na vijana wetu ambao wameteseka muda mrefu waweze kuvuka kwenda chuo kikuu na chuo cha maji. Hapo vipi? Kwa hiyo Msewe kwa mambo mengi, lakini hayo mawili tumeyafanya na tunayafanya. Mtaa wa tano umebaki unaitwa nini vile? Kibo. Kibo oye! Mtaa wa Kibo una mambo mengi sana magumu magumu, lakini mambo mawili ambayo lazima tuyafanye. Moja, mtaa wa Kibo ulikithiri sana kwa uhalifu. Akina mama usiku wanarudi kutoka kwenye shughuli zao, wanakamatwa, wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Na wananchi walipolalamika, nikawaambia mnataka tufanyeje? Wakasema, mheshimiwa mbunge, jambo kubwa hapa, tusaidie kituo cha afya, kituo cha polisi kikarabatiwe kianze kufanya kazi. Kibo, kweli si kweli? Ndio ilikuwa kero yao namba moja kubwa sana. Tukakikagua kile kituo, tukawaambia wataalamu, mna bajeti yake ni shilingi ngapi? Wakatuletea bajeti milioni 11 kupitia mfuko wa jimbo tukatoa milioni 11 kukarabati kituo cha polisi, na leo nimekikagua, nimekuta pale mambo mazuri, askari wapo. Nikamuuliza askari, umeshaweka wahalifu wangapi sasa? Hakunitajia idadi, na mimi nikamtania nikamwambia, sasa kama hamna waliopatikana, labda umfanyie majaribio, umweke ndani mwenyekiti wa serikali mtata kwa wiki moja tuone. Sofia akasema hapana. Kwa kituo cha polisi kimekamilika, yamebaki mambo madogo madogo, umeme na furniture milioni 2 laki ngapi? 300,000. Diwani ametoa 300,000 na kuna mwingine akatoa milioni 1 100,000. Na sisi kwa kupitia mfuko wa mbunge tutamalizia iliyobaki ili kituo cha afya kifanye kazi pale. Na kwa taarifa ambayo nimepewa, wananchi wanafurahia na vitendo vya uhalifu vilivyokuwepo ghafla vimeanza kushuka. Kweli si kweli? Kwa hiyo kwa upande wa Kibo hilo limeisha, lakini tuliomba polisi wetu kujenga kituo cha polisi kwa mbunge ni jambo jema, lakini hatutarajii sasa wananchi wetu waanze kunyanyaswa. Tunataka polisi wetu wafanye kazi kwa weledi, wazingatie haki. Sio mwananchi hana kosa anaswagwa ovyo ovyo kwenye kituo cha polisi. Hapana. Kituo cha polisi lengo lake sio kuongeza kero kwa wananchi. Kwa tuwaombe sana ndugu zetu polisi, mfanye kazi kama kawaida yenu, mfanye kazi kwa kuzingatia weledi na kwa kuzingatia sheria za nchi hii, ili wananchi wetu watendewe haki. Wananchi ambao watakwenda pale wawe wananchi ambao kwa kweli wamefanya uhalifu na washughulikiwe kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Jambo la pili kwa upande wa mtaa wa Kibo ni shule ya msingi. Watoto wetu pale inabidi wavuke mto kwenda upande wa pili kusoma, na jambo hili linatuumiza sana. Na mimi ni muumini wa elimu, kwa sababu naamini njia ya haki na ya uhakika ya kupambana na umaskini kwa watu wetu ni kuwapa watoto wetu elimu. Kwa hivyo inapokuja kwenye swala la elimu, mimi kama mbunge wenu ni jambo ambalo wasichezi nalo. Kwa sababu hata leo nilikuwa naongea, nilikuwa kwenye graduation moja pale, niko nawaambia mimi nilikuja Dar es Salaam mwaka 1992, zaidi ya miaka 30 iliyopita. Na kila mtu hapa amekuja Dar es Salaam kwa njia zake na kwa sababu zake, kweli si kweli? Mwingine akaja kutafuta maisha kwa biashara, ujasiriamali na kadhalika. Mwingine amefuata ndugu zake akafika hapa akapata maisha, kwa sababu jiji la Dar es Salaam, asikudanganye mtu, ni jiji la Watanzania wote, kweli kweli. Wazaramo tulishawavamia, tupo pamoja na nyie humu, na uwezo wa kutufukuza tena ulishaondoka huo. Tupo wote hapa tunabanana humu humu. Kwa mimi kilichonileta Dar es Salaam ni elimu. Nilikuja shule ya sekondari Pugu form 5 na form 6. Na jijini ukija bana utoki. Kwa tangu wakati ule nipo hapa hapa na wala sina mpango wa kuondoka. Nikatoka pale nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, miaka 25 nimekaa pale mpaka nimezekea hapo hapo. Sasa wanataka kunitoa hapa niende wapi? Na wananchi wa Ubungo wakanipa ubunge. Kwa hiyo elimu ndiyo njia ya uhakika ya kuwatoa watoto wetu wajao katika umaskini. Na kama unataka maisha ya mtoto wako yawe bora kuliko ya kwako, njia pekee ni elimu.
Na kwa kweli tunatarajia kizazi cha kesho kiwe bora kuliko cha leo. Kweli si kweli? Maisha ya mtoto wako yawe bora kuliko maisha yako. Na namna rahisi ya kupima maendeleo katika maisha yako, kama umefanikiwa ama umefeli, unaangalia maisha ya mtoto wako. Ikitokea mtoto wako anaishi maisha mabaya kuliko ya kwako, tayari ni mgogoro. Tunatarajia mwanao aishi maisha bora kuliko ya nani? Ya baba yake au mama yake. Sasa ili iwe hivyo, nyenzo muhimu sana ni nini? Ni elimu. Kwa hivyo watoto wetu wa Kibo wanahangaika pale, inabidi wavuke mto kwenda ng'ambo ya pili. Kwa pale tumepania kujenga shule mpya ya msingi ya Kibo. Na changamoto kubwa iliyokuwepo ni eneo. Na kwa kweli kwa mbunge wa jimbo la Ubungo, moja ya changamoto yako ni kwamba unaweza ukapata hela ukakosa eneo. Ile shule ambayo tunaijenga Kibamba, ile ambayo ipo ndani ya wilaya ya Ubungo, ile shule ilikuwa ijengwe ndani ya jimbo la Ubungo. Na mimi ndio niliyopambana kutafuta zile fedha zikapatikana. Lakini kaambiwa Kitila, tuonyeshe hekta 25 ndani ya jimbo la Ubungo. Unazipata wapi Ubungo? Wapi? Mabibo, Mburahati, Makurumla, Manzese kwa utapata pale, Sinza, hii kata ya Ubungo hii au Kimara. Ukianza kusogea huku inaanza kuwa afadhali. Tulitafuta tukapewa miezi mitatu. Tulizunguka kuanzia Kimara mpaka Makurumla ndani ya jimbo la Ubungo. Hola. Hekta 25 zikupatikana. Tukasema muhimu ibaki ndani ya wilaya ya Ubungo. Ndio tukapeleka kwa mdogo wangu Isa Mtemvu, jimbo la Kibamba. Tumejenga shule ya sekondari ya kisasa sana ndani ya. Kwa hiyo imejengwa shule moja tu mkoa wote wa Dar es Salaam, kwa sababu kila mkoa ulipewa shule moja. Kwa Dar es Salaam imejengwa mkoa huu wilaya ya Ubungo na ipo pale pale Kibamba. Kwa hiyo inapokuja masuala ya elimu, mimi hapa ni maeneo ambayo siyafanyagi mchezo, kwa sababu kwa kweli mnavyoniona hivi mimi kwa kweli hata biashara sifanyi. Kila mtu ana bidii yake, mwingine biashara, mwingine ujasiriamali. Mimi kilichonitoa ni elimu. Na naamini watoto wetu wengi ili tuwatoe lazima tuwekeze kwenye elimu. Kwa ile shule tutajenga, na bahati nzuri tumeongea na mkuu wetu wa mkoa wa zamani Mheshimiwa Mgumba, tunafanya mazungumzo naye ili atufanyie wepesi katika eneo lake lile tupate, ili ile shule ianze kujengwa. Kwa kweli nitajisikia mtu mwenye furaha kubwa sana kama napokuja kutafuta kura mwaka kesho 2025 ile shule iwe imeshakuwa inajengwa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa kata hii ya Ubungo, hiyo ndiyo taarifa yangu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mtaa kwa mtaa, National Housing, Ubungo Kisiwani, Chuo Kikuu, Msewe na Kibo. Kuna mtaa nimeusahau. Upi huo? Msewe. Golani barabara tunaikumbuka, itafanyiwa kazi, na yale mamito yote tunayakumbuka. Mtoto wa mstahiki meya ameongea, jamani mpigeni makofi. Asante sana.